Na tukiendelea na habari za siasa, afisi za chama cha Wiper kinachoongozwa na makamu wa rais Kalonzo Musyoka katika barabara ya Othaya zimevamiwa na watu wasiojulikana na mali ya thamani kubwa kuibwa. Naye mgombezi wa urais kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya amesema kuwa idara ya polisi inahitaji mabadiliko makubwa ili kuwahakikishia Wakenya usalama wao hasa kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmoud na mseto huu wa habari za siasa.
Afisi za chama cha Wiper zilivamiwa usiku wa kuamkia leo na mali ya thamani kubwa kuibwa. Majambazi walivamia afisi hizo saa 7 usiku na kuwafunga mabawabu waliokuwa wakipiga doria katika majengo ya afisi hizo barabara ya Othaya kabla ya kutoweka na bidhaa walizopakia katika magari mawili. Wasimamizi wa chama hicho wamelaani uvamizi huo wakisema kuwa ni kitendo cha kuhujumu chama hicho, hasa kufuatia kuibwa kwa tarakilishi zilizokuwa na data muhimu za chama hicho cha Wiper. Mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya, Martha Karua, ametoa wito kwa Wakenya kujiepusha na makubaliano ya miungano ya kisiasa kabla na baada ya uchaguzi mkuu, akisema kuwa miungano hiyo inawafaidi wanasiasa bali si Wakenya. Karua aliyekuwa akizungumza katika makao makuu ya chama chake hapa jijini Nairobi alisema kuwa Wakenya wote hasa vijana wanafaa kujiepusha na vurugu kabla na baada ya uchaguzi mkuu. Kuhusu usalama, Karua alisema kuwa idara ya polisi inahitaji mabadiliko makubwa ili kuwahakikishia Wakenya usalama wao.
We know that we have not supported our police force enough. By that I mean we have not completed the reforms that were expected. The Inspector General has just been appointed, but we ask of him, embark on the reforms of the police force.
Aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan ametuma ujumbe wa kuwatakia Wakenya mwaka mpya ulio na fanaka na uchaguzi mkuu wa huru na haki. Annan amesema kuwa Kenya itasherehekea miaka 50 tangu kujinyakulia uhuru na hii itakuwa mara ya kwanza kwa taifa hili kuwa na serikali ya ugatuzi itakayosaidia kuleta huduma mbalimbali mashinani. Katika ujumbe wake, Annan alipongeza serikali ya Kenya na kuitaka kuitekeleza katiba mpya kwa ukamilifu. Mawaziri watatu wanaoegemea mrengo wa ODM wamemtaka Rais Mwai Kibaki kumuunga mkono Waziri Mkuu Raila Odinga katika juhudi zake za kuwania urais chini ya muungano wa CORD. Mawaziri Chris Obure, Manson Onyongo na Simon Ogari wamesema kuwa serikali ya muungano ilifaulu kufuatia uhusiano mwema kati ya Waziri Mkuu Raila Odinga, Rais Mwai Kibaki na makamu wake Kalonzo Musyoka. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika uwanja wa Nyabine, eneo bunge la Mugirango Kusini. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.